Okay, good people. Kwenye hii episode tunaenda kuzungumzia aina tatu za vipato na mambo manne ya msingi unayotakiwa kuyazingatia ili kuweza kufanya uwekezaji. Uwekezaji ndiyo njia pekee ambayo itakupa uwezo wa kuweza kuinunua kesho yako. Kwa hiyo kama haujaanza kufanya uwekezaji, zingatia hii session kwa sababu ndani yake utapata maarifa, utapata ujanja, utapata ujuzi ambao utakupa uwezo wa kuanza kufanya uwekezaji. Jambo la kwanza unatakiwa kuelewa, kuna aina tatu za vipato hapa duniani. Kipato cha kwanza kinaitwa end income. End income ni kipato ambacho unakipata baada ya kufanya shughuli au kazi fulani. Unafanya kazi, unalipwa malipo. Inawezekana wewe ukawa ni mwajiriwa, umeajiriwa serikalini au kwenye taasisi binafsi, mwisho wa mwezi unapokea mshahara. Inawezekana unapokea posho kwa siku au labda kwa wiki, au inawezekana wewe unafanya sehemu fulani unapokea commission. End income ni kipato ambacho tunakipata kutokana na kufanya kazi fulani. Baada ya kufanya kazi fulani unapokea yale mapato, na usipofanya hiyo kazi maana yake hautaweza kupokea hayo mapato. Aina ya pili ya kipato kinaitwa passive income. Passive income ni kipato ambacho kazi unafanya mara moja, lakini kipato unakuwa unatengeneza kila siku kwa mwendelezo. Mfano, inawezekana wewe umeamua kuwekeza kwenye usafiri, labda unamiliki bajaji ama unamiliki basi ama labda unamiliki pikipiki. Ile pikipiki umeinunua mara moja, ile bajaji umeinunua mara moja, lakini pesa utakuwa unaipata kila siku kwa mwendelezo. Kila siku inaweza kupatikana. Pengine labda umeandika kitabu kama mimi. Kile kitabu umeumiza kichwa kukiandika mara moja, lakini pesa utakayokuwa unaipata kwenye kile kitabu, kila ambapo utauza kile kitabu utakuwa una uwezo wa kutengeneza pesa. Miaka 10 ijayo utakuwa una uwezo bado wa kuendelea kutengeneza pesa kwenye kile kitabu. Project kama real estate, umewekeza labda kwenye hoteli, umewekeza labda kwenye nyumba za kupangisha, au labda umeamua kuwa mmiliki wa shule. Ile project unaifanya mara moja, lakini kwa muda mrefu utakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa kwenye ile project. Kwa hiyo passive income ni kipato endelevu. Ni kipato ambacho unakuwa na uwezo wa kukipata kwenye kitu ambacho unawekeza mara moja, alafu baada ya ile mara moja utakuwa na uwezo wa kutengeneza pesa kwa uendelevu. Sasa haimaanishi kwamba hutakuwa unahusika kufanya kitu fulani, kwa sababu ili mimi niweze kuuza kitabu lazima pengine nifanye matangazo, lazima labda niweke challenge fulani au niweke promotion fulani ili niweze kukiuza kile kitabu, lakini sitahitaji kuumiza kichwa tena kuweza kuandika kitabu kingine ili kuweza kuuza kile kitabu ambacho kiko sokoni. Hiyo ndio passive income. Unafanya kazi kubwa ngumu mara moja, unakuwa na uwezo wa kutengeneza kipato endelevu. Aina ya mwisho inaitwa portfolio income. Portfolio income ni kipato ambacho unatumia pesa kuweza kutengeneza pesa. Kwenye portfolio income haufanyi kazi yoyote ili kuweza kutengeneza pesa. Unawekeza tu pesa zako na maarifa yako kiasi fulani, then unaanza kutengeneza pesa kwenye soko la hisa, au labda umewekeza kwenye bondi, au labda umewekeza kwenye kampuni fulani, umeweka mtaji. Wewe ulichokiweka ni pesa zako, alafu pesa zinaendelea kutengeneza pesa nyingine. Kwa hiyo wewe unakuwa unatengeneza pesa bila kutumia nguvu, bila kuingia stress wala kufanya kazi yoyote. Sasa ili uweze kufanikiwa kwenye uwekezaji, kwanza watu wote huwa tunaanzia kwenye end income. Mostly kila mtu huwa anakuwa na kipato kutokana na kufanya kazi fulani. Alafu nini unafanya na hicho kipato chako unachokipata kwa kufanya kazi fulani ndo kitaamua umbali utakao kwenda kwenye uwekezaji na uwezo wako wa kuweza kufanikiwa kwenye eneo la pesa. Kwa hiyo unapokuwa unatengeneza pesa zako kutokana na kufanya kazi fulani ambayo unaifanya na kutengeneza pesa, hakikisha unaingia kwenye passive income. Alafu mwisho wa siku unaingia kwenye project za portfolio. Passive income unakuwa unawekeza kwenye project ambazo unaifanya mara moja, lakini inakuwa na uwezo wa kuendelea kutengenezea pesa kila siku bila wewe kuhusika moja kwa moja na hicho kitu. Portfolio income ndio hiyo ambayo unakuwa unatumia pesa kutengeneza pesa. Tofauti kati ya passive income na portfolio unapotaka kuwekeza ni kwamba Kwenye passive income unaweza usihitaji kiwango kikubwa sana cha pesa, lakini kwenye portfolio lazima uwe na pesa ndefu ili uweze kutengeneza kiwango kikubwa cha pesa. Sasa mambo manne ya msingi ambayo unatakiwa kuyazingatia ili kuanza kufanya uwekezaji sasa hivi. Jambo la kwanza, lazima uwe na budget. Lazima ifike sehemu uweze kuzingatia mpangilio wa mapato na matumizi. Kama hautakuwa na nidhamu ya kuweza kuzingatia mapato na matumizi, unatumia pesa zako randomly. Kila pesa inayoingia kwako ni pesa ya kula. Hautakuwa na uwezo wa kutoka kwenye end income na kuingia kwenye passive na hatimaye portfolio. Watu wote ambao wamefanikiwa kupiga hatua kwenye uwekezaji walizingatia kwanza budget. Tunasema hata kama kipato chako ni kidogo kiasi gani, hakikisha basi angalau unajibana, unatoa 5% tu ya hicho kipato chako, unaanza kuiwekeza polepole ili kuanza kutengeneza appetite ya kuanza kusave pesa, kwa sababu saving sio kitu ambacho unakifanya unakuja kukimaster mara moja kwa zote. Kwa nini kwa watu wengi kufanya saving inakuwa ngumu? Kwa sababu wengi kwa maisha yao yote hawajajizoeza kufanya saving. Wamezoea wakipata pesa wanaenda haraka sokoni, wanaanza kununua vitu, wanaingia kwenye maduka ya nguo, wanatumia pesa zote mpaka zinaisha. Kwa hiyo saving ni kitu ambacho unakitengeneza polepole kama bado hakipo kwenye maisha yako, na unaweza ukaanza na hata kiwango kidogo cha 5%. Ile pesa kadiri ambavyo utakuwa unaendelea kuiweka polepole, inapokuwa inaongezeka, inaanza kutengenezea hamasa ya kutamani zaidi kuongeza ile pesa, kuona ile pesa inaongezeka kwa haraka, kuona uwezo wako wa kuwekeza umekuwa unakaribia. Kwa hiyo ukianza kukaribia sasa, kuna formula kama nafikiri tatu ambazo unaweza nikashare na wewe. Unaweza ukatumia kanuni ya 80 10 10, kwamba 80% ya kipato chako unaitumia kwenye matumizi na mambo yako yote ya msingi. 10% unafanya uwekezaji, 10% nyingine unaichangia kwenye good cause. Inaweza ukawa unatoa fungu la 10 kanisani au labda unaenda kuitoa sadaka, lakini mimi nafikiri the best way ni kutoa fungu la 10 kwenye nyumba ya ibada, kwa sababu tunamhitaji Mungu aweze kutulinda. In fact, unapotoa fungu la 10 kwenye nyumba ya ibada haimaanishi kwamba unamlipa pesa Mungu kwa ajili ya kuweza kukulinda, ila unaikomiti nafsi yako kuweza kubaki kwenye kumtegemea Mungu, kuweza kumwamini Mungu na kuweza kuendelea kutegemezwa na yeye. Kwa hiyo kanuni ya kwanza unaweza ukatumia 80 10 10. Kanuni ya pili ambayo unaweza ukatumia 70 20 kwa 10, kwamba 10% unatoa kwenye nyumba ya ibada, 20% ndio ambayo unawekeza, unafanya saving kwa ajili ya kuja kufanya project kubwa baadaye, na 70% unawekeza. Na wale ambao wamefanya vizuri sana wanatumia 50% 40 kwa 10. 50% anaitumia kwenye mapato ya, I mean kwenye mahitaji yake ya kila siku ya familia. Amefika sehemu sasa amefanikiwa kuongeza kipato chake, kwa sababu moja kati ya kitu pia unachotakiwa ukielewa, unapokuwa unapambania kuanza kufanya uwekezaji, haupambanii kuwa unafanya saving peke yake, lakini pia lazima ujiulize ni kwa namna gani unaweza ukaongeza kipato chako. Kwa hiyo ukifanikiwa kufika sehemu ukaongeza kipato chako, matumizi yako yanakuwa hayazidi 50% ya kipato chako, umepigana vizuri sana. Kwa hiyo 40% unaiweka kwenye mfuko wako kwa ajili ya kuja kufanya project kubwa baadaye, then 10% unakuwa unatoa kwenye nyumba ya ibada. Unaweza ukaongeza kiasi ambacho unatoa kwenye nyumba ya ibada, lakini kisiwe pungufu ya 10%. Alafu jambo la pili unaotakiwa kulizingatia ni kufanya saving. Sasa kwenye hii budget nimekuwa nimezungumzia ile swala la saving. Lazima uwe na mfuko wako ambao unakuwa unaweka fedha kwa ajili ya kuzikusanya ili uje kuweza kufanya project kubwa baadaye. Sehemu pekee ambayo, sio sehemu pekee, moja kati ya sehemu ambayo imekuwa salama sana na watu wengi wanaitumia sasa hivi ni mifuko ya UTT. Lakini unao option ya kufungua benki account ukawa unaweka fedha zako. Wengine wamekuwa wanaenda vikoba, wanafanya huo utaratibu, hamna tatizo. Sehemu yoyote utakayoweka unaona ni sahihi kwako, sio tatizo. Lakini hakikisha una sehemu ambayo haiko nyumbani kwako, kwa sababu pesa ukiwa nayo nyumbani ni rahisi sana kuweza kuigusa. Unakuwa unaweka hivyo viwango vyako vya pesa polepole, vinaendelea kujidunduliza.
Itakapofika kiasi fulani utakuwa na muscles ya kuweza kufanya project fulani ambayo itakuwa inakusogeza kwenye mambo yako ya kifedha. Jambo la tatu unalotakiwa kulizingatia ni kuhakikisha unapata maarifa. Kwa nini maarifa ni kitu cha msingi? Kwa sababu watu wengi huwa wanafikiria swala la uwekezaji ni swala ambalo linahakikishwa kwamba utakuwa na matokeo unayoyataka kwa sababu una pesa nyingi za kutosha. Sio kweli. Lazima uwe na maarifa ya kutosha kuhusu hicho kitu ambacho unaenda kufanya uwekezaji. Kama unaenda kuwekeza kwenye eneo ambalo hauna maarifa ya kutosha, haulipendi hilo eneo, haujafanya utafiti, nikuhakikishie unaweza ukaweka mamilioni yako ya pesa sehemu ambayo haitakulipa hata shilingi 100. Ndio maana mara nyingi wataalamu wa uwekezaji huwa wanashauri, kabla hujaanza kuwekeza kwenye project nyingine nje yako, project ya kwanza unaotakiwa kuwekeza ni kwenye eneo lako ambalo unatengeneza pesa. Kwa mfano, mimi hapa ni mkufunzi, public speaker, ni life coach, ni author. Nafanya hivi vitu ambavyo navifanya. Sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa kuanza kuwekeza ni kwenye hili eneo ambalo mimi nafanya kazi, kwa sababu kuna fursa nyingi zinanipita kwa sababu pengine labda sina materials nzuri ambazo naweza nikafanya vitu kwa ubora, pengine labda sina ofisi kali ya kuweza kuongeza thamani yangu sokoni, pengine labda kuna vitu ambavyo sivifahamu. Kwa hiyo hakikisha kwanza unawekeza kwenye eneo lako ambalo unatengeneza pesa, ufikie kiwango cha juu ambacho unaweza ukatengeneza pesa za kiwango cha kutosha. Inawezekana sasa hivi kwa mwezi unapata shilingi 500,000 kwenye hilo eneo ambalo unatengeneza pesa, lakini kama utaamua kuwa mwekezaji kwenye hilo eneo lako, ukaongeza wigo wako, ukaongeza resources zako, ukaongeza ubobezi wako, ukaongeza materials ambazo unazitumia, labda unaweza ukashift kutoka kwenye 500,000 kwenda kwenye milioni 2. Sasa sio salama hiyo kutengeneza milioni 1.5 zaidi kwenye hicho kitu ambacho unakifanya. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo unaweza ukaanza nalo ni kwenye eneo ambalo unatengeneza pesa kila siku. Baada ya hapo, hakikisha unawekeza kwenye project ambayo inafanana na ujuzi wako na experience ambayo umekuwa nayo. Ni jambo la ajabu sana mimi kama mtu ambaye nimejikita kwenye sekta ya elimu na mambo ya ukufunzi, ukasikia nimeenda kuwekeza kwenye masuala ya samaki. Sina elimu yoyote na mambo ya samaki, sina experience yoyote na mambo ya samaki, lakini tu kwa sababu nimesikia jirani yangu fulani anafanya vizuri kwenye swala la samaki na mimi naenda kuwekeza kwenye swala la samaki. Inaweza ikanikata na isinilipe kabisa kwa sababu nimewekeza kwenye kitu ambacho sina maarifa nacho. Kwa hiyo hakikisha unapata maarifa ya kutosha ili kuweza kuzitunza fedha zako na kuhakikisha unakuwa salama kwenye uwekezaji wako. Na jambo la nne na la mwisho ni kuhakikisha unatengeneza discipline ya kiwango cha juu sana. Nidhamu ya kuweza kujua sasa ninawekeza na sitakiwi kula mbegu ambazo zinarudi kwenye mikono yangu. Moja kati ya jambo ambalo limefelisha watu wengi ni kujaribu kuishi lifestyle ya watu ambao wamefanikiwa. Sasa hivi tukikutana na mtu kama Bakhresa, tukakutana na mtu kama Mo Dewji, aishi lifestyle ya mwekezaji, anaishi lifestyle ya mtu ambaye amefanikiwa kwenye uwekezaji. Anaweza akaendesha gari la milioni 400, akakaa kwenye nyumba ambayo ina thamani ya mabilioni ya pesa, lakini mimi na wewe ambao tunaendelea kuongeza vipato vyetu, kuongeza muscles zetu kipesa, tukijaribu kufanya hivyo itatukata, tutashindwa kufika kule ambako tunatakiwa kufika. Mtu wa Mungu, muindaji anapoenda porini kuweza kuwinda, kuna mtembeo ambao anakuwa nao tofauti anapoenda kuwinda na pale ambapo anakuwa amepata mawindo. Kwa hiyo usijaribu kutembea kama mtu ambaye ameshapata mawindo yake. Tembea kama mtu ambaye analinyatia windo. Kuna mavazi sio lazima uvae. Kuna simu sio lazima umiliki. Kuna sehemu sio lazima uende. Kuna starehe sio lazima uwe nazo, hata kama pesa zako zimeanza kuwezekana, ili uweze kutunza empire yako ambayo unajaribu kuitengeneza na kuweza kufanikiwa kwenye maisha yako. I hope utakuwa umepata kitu fulani kupitia hii session. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session nyingine.